Ni kikao kazi baina ya WCF na maafisa kazi chenye lengo la kujenga uwezo wa kukuza uelewa juu ya mabadiliko na maboresho yaliyofanywa katika mifumo ya utendaji kazi katika sekta za umma na sekta binafsi. Na hapa maafisa hao kutoka mikoa yote Tanzania wamekutana mjini Morogoro kujadili jambo hili. Profesa Juma Katundu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira, Sera na Wenye Ulemavu, amefika hapa kuzungumza na maafisa kazi hawa. Mgeni rasmi katika warsha hii ni Profesa Jamali Katundu ambaye ni Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganisha na Profesa Jamali Katundu ambaye anaongelea ni namna gani ambavyo sasa wafanyakazi hawa wanaenda kupata elimu na mafunzo juu ya kuboresha kazi mahali pao pa kazi.
Maafisa kazi na watendaji mliopo hapa, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ulianzishwa na serikali mwaka 2015 kwa lengo la kusaidia kutatua changamoto za wafanyakazi zilizokuwa zikiwakabili wakati wa majanga yaliyotokana na kazi. Katika hatua za kutatua changamoto hizo, maboresho katika utendaji yakiwemo mafunzo ya aina hii ya kipekee huwa yanafanyika. Yamekuwa yakiwepo maboresho ya sheria mara kwa mara. Kama hatutowajengea uwezo hawa, utendaji wao wa kazi unaweza ukawa legelege. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru kwa hilo. Tunapofanya ukaguzi, tuangalie haya maeneo yote. Msiingilie sheria zao moja kwa moja, lakini mnapofanya ukaguzi, kwa mfano mkagundua mwajiri hajajiandikisha Workers Compensation Fund, toeni taarifa kwenye taasisi husika. Hilo linaenda sambamba pia mnapokuwa mnafanya ukaguzi, kuna sehemu mnaweza mkakuta masuala ya usalama mahala pa kazi hayajakaa vizuri, mtashauri, lakini pia toeni taarifa kwenye taasisi husika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwamba kuwakumbusha kwamba uadilifu ni jambo la msingi sana katika kazi zinazofanywa na Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizokuwa chini yake. Niwahakikishie, sisi wenyewe tunatambua na kamishna anatambua kwamba nyie ni mabalozi na huwezi kuwa na balozi anayekudhalilisha. Nyie mna reflect image yangu, mna reflect image ya kamishna, mna reflect image ya mheshimiwa waziri, mna reflect image ya waziri mkuu na mna reflect image ya mamlaka kabisa ya juu. Kwa hiyo naombeni mjitambue. Hakuna kitu muhimu kama kujitambua. Mnatuona sisi wanatuita makatibu wakuu, eh? Nyie mnadhani sisi hatuna matamanio ya binadamu? Nauliza, eti hatuna? Lakini ukishakuwa kwenye position fulani, kuna watu wana expectation, si ndio? Unailinda ile nafasi. Mnaweza mkajichukulia ni watu wadogo, lakini maafisa kazi ni watu wakubwa, ni position kubwa. Inatakiwa hata kuna baadhi ya vitu uachane navyo.
Madhumuni ya kukutana kwetu hapa ni matatu. La kwanza ni kutambua mchango ambazo taasisi zako hizi mbili, kwa maana ya Kamisheni ya Kazi na Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi, jinsi ambavyo zinafanya kazi kwa kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za kazi vizuri, na hasa kwa upande wetu sasa ile sheria ya fidia kwa wafanyakazi. La pili ni kujengeana uwezo wa mambo ambayo sisi tunayafahamu na wenzetu walioko field, maafisa kazi, labda hawajayafahamu kwa undani zaidi, na mambo ambayo wao wanayafahamu katika kutekeleza majukumu yao ya kusimamia sheria nyingi za kazi ikiwemo sheria yetu ambayo labda na sisi hatufahamu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tutakapokaa hapa, mgeni rasmi, itakuwa pia ni fursa ya kubadilishana mawazo na kuweza kujua namna ya kwenda mbele kwa ufanisi zaidi.